Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, leo tazungumzia kuhusiana na fadhailul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Tazungumzia kuhusiana na ubora wa kuamrisha mema na kukataza maovu, ubora wake wa kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu. Jambo la kwanza, awalan, al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar huwa wadhifatu rusuli wa ittibaihim. Jambo la kwanza, kuamrisha mema na kukataza maovu, hiyo ni kazi ya mitume, lakini pia ni kuwafuata wao. Ukifanya hivyo ndio wawafuata mitume. Thania, jambo la pili, al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar suhumanu min sihami lislam, yaani kuamrisha mema na kukataza maovu ni sehemu katika sehemu ya Uislamu, ni fungu katika yale mafungu ya Uislamu, mojawapo ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Thalithan, tatu, al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar nawani min anwa'i jihad, kuamrisha mema na kukataza maovu ni aina miongoni mwa aina za jihadi. Rabian, nne, al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar alamatun ala al-iman wa tarki dhalika alamatun minan nifaq. Anasema kuamrisha mema na kukataza maovu ni katika alama ya imani, na kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu pale anapofanywa au ukayajabazia, hiyo ni alama ya unafiki. Khamisan, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sababani min asbabi rahmati waridwan wal fawzi bisaadati al-abadiyya. Jambo la tano, kuamrisha mema na kukataza maovu ni sababu mbili miongoni mwa sababu za kupata rehma na radhi za Mwenyezi Mungu na kufuzu kwa kupata wema wa milele peponi. Sadisa, sita, kuamrisha mema na kukataza maovu, anasema hum khairu nnasi, wao wenye kufanya hayo ndio wabora wa watu. Yaani mtu kukaa bila kuamrisha jema lolote wala kuamrisha, unakuwa duni miongoni mwa watu, lakini unapofanya kazi hii unapata thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sabian, al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar sababani min asbabi an-nasri wat ta'yid wa tarkuhuma sababun lidhulli wal khudhlan. Anasema saba, kuamrisha mema na kukataza maovu ni sababu mbili miongoni mwa sababu za kupata nusra na kupewa nguvu kubwa, lakini kuviacha viwili hivyo ni sababu ya kupata udhalili na kufedheheka siku ya Kiyama, kwa sababu wewe hukuonyesha juhudi hata mara moja. Lakini vile vile thaminan, nane, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sababani min asbabi qabuli al-a'mal wa raf'iha ila Allah ta'ala wa tarkuhuma sababun liraddi al-a'mali wa adami qabuliha. Naam, twende kazi. Anasema nane, kuamrisha mema na ukataza maovu Ni sababu mbili miongoni mwa sababu za kukubaliwa matendo yake mja na kunyanyuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka matendo yako yakubaliwe, ukitaka dua zako zikubaliwe, ingia kwenye jambo hili la kuamrisha mema na kukataza maovu. Lakini akasema watarukuhuma, na kuacha viwili hivyo, sababu liraddi al-amal, ni sababu ya kurudishwa matendo, wa adami qabuliha, na kukosekana kukubaliwa matendo, kwa sababu wewe inaonekana Mwenyezi Mungu humsaidii jambo lolote, Mtume humsaidii jambo lolote, wewe huna msaada wewe katika dunia hii, katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hilo itakuwa ni sababu ya wewe kuto kukubaliwa baadhi ya matendo yako. Tayib, anasema tasian tisa, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sababani min asbabi listijabati dua wa tarikima sababu liraddi wal hirman. Tisa, kuamrisha mema na kukataza maovu ni sababu mbili miongoni mwa sababu za kukubaliwa maombi yako, na kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu ni sababu za kurudishwa wewe, kurudishiwa maombi yako mwenyewe usijibiwe, na kunyimwa yale matakwa yako wewe unayoyataka. Ashiran, 10, al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar min afdalil a'mal. Kuamrisha mema na kukataza maovu, anasema min afdalil a'mal, ni katika amali iliyo bora mno. Afdalil a'mal, ni bora mno katika amali hii, nayo imezidi kwa sababu unafanya kazi ya mitume. Lakini 11, al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar min mukaffirati al-khataya, hivi ni katika vitu ambavyo kwamba vinafuta makosa ya mwanadamu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaishia hilo jambo au faida ya 11 miongoni mwa faida za kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa macho hayo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.